Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih alladhi yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allahumma lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu ba'da ar-ridha wa lakal hamdu idha radit ولك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حذير أو سر أو علانية أو خاصة أو عامة أو شاهد أو غيب أو حي أو ميت. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا ولا حول ولا قوة إلا بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ورحمتي وسعت كل شيء. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله 100 رحمة، 100 إلا واحدة، أنزل منها رحمة واحدة بين الجن والإنس والبهائم والهوام، فيها يتراحمون ومنها يتعاطفون ومنها تعطف الوحش على ولدها. وأخر الله 99 رحمة يرحم بها عباده يوم القيامة. رواه مسلم. Rehma ya Mwenyezi Mungu juu yetu hasatan sisi Waislamu ni pana kwa kweli. Hatuwezi kuzungumza katika muhadhara moja tukaweza kuyamaliza. Mwenyezi Mungu anasema wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma yangu ni pana kuliko kila kitu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Abu Huraira katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana rehma 100. Ameteremsha rehma moja baina ya majini na binadamu na wanyama, walhawam, na wadudu wanaotambaa. Katika rehma moja hii ndani yake wanahurumiana, ndani yake wanaoneana upole, na ndani yake hii rehma moja mnyama anamhurumia mtoto wake. Katika riwaya nyingine, farasi anainua mguu wa nyuma ili mtoto wake aweze kunyonya vizuri. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachelewesha, akaakhirisha rehma 99 kwa ajili ya kuwahurumia waja wake siku ya Kiyama watakapokuwa katika hisabu. Kama sio rehma ya Mungu, ndugu yangu, hakuna yeyote miongoni mwetu atakayeingia peponi hapa. Tutaingia peponi kwa sababu ya rehma ya Mungu tu ilivyokuwa pana. Na hii rehma, ndugu zangu, leo tunayazungumza ina nyanja nyingi, lakini nitajitahidi kadri ya uwezo kuanza na nyanja moja alafu tuingie katika zingine ikiwa wakati itaruhusu. Mmoja katika salafu na saleh anasema, ya ibnu Adam, inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaraka wa anta ta'sihi Wewe binadamu wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona na wewe una maasi tu. Alam ya'lam bi anna Allaha yara, hujui kama Mwenyezi Mungu anaona? Wa ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur, Mwenyezi Mungu anajua uhaini wa macho. Umeangalia kwa makusudio gani? Lengo lako lilikuwa ni nini? Na kilichofichika ndani ya nyoyo, yale mambo hujafikiria kuyafikiria, Mungu tayari ashajua wewe unataka kufikiria nini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba alikuwa na uwezo wakati wewe na mimi tunapomuasi Mwenyezi Mungu, alikuwa na uwezo wa kukudhalilisha, ana uwezo wa kukufedhehesha, ana uwezo wa kukuadhibu kama alivyoadhibu nyumati zilizopita, lakini Mwenyezi Mungu hakufanya hivyo. Wewe una maasi, Mungu anakuangalia tu, anakusitiri, anakusubiria. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wakati wewe na mimi tunapofanya maasi, akakuinua juu ya ardhi hii, akakuning'iniza hapa katikati, watu wote wakawa wanakuona na madhambi ambayo unayafanya, lakini hakufanya hivyo. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wakati mtu anapovua nguo kwenda kufanya machafu, akamtoa nje uchi, watu wote wamuone, lakini Mungu hakufanya hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na uwezo wakati wewe unapokwenda kwa wachawi, unakwenda kwa wapiga ramli, unakwenda kumshirikisha Mungu, Mungu alikuwa na uwezo wa kukufanya wewe ukapagawa akili, ukaanza kuokota vikopo barabarani, lakini rehema yake Mungu ni pana kwa kweli, anakuangalia tu. Katika ajabu, miongoni mwa ajabu ya rehema ya Mungu katika kipengele hichi, Mtume swalla sallam anasema innal abda idha akhtaa khati'atan nukitat fi qalbihi nukta sauda, hakika mja anapofanya madhambi, dhambi moja inaoteshwa doa nyeusi kwenye moyo wake, na kila ukifanya dhambi nyingine doa nyeusi nyingine, dhambi nyingine doa nyeusi nyingine, mpaka ile moyo inazungukwa na weusi. Wadhalika arrana alladhi dhakarahu Allahu fi kitabihi kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, nyoyo zao imezungukwa na yale machafu ambao walikuwa wakiyafanya. Sasa angalia rehema ya Mungu ndugu zangu katika kipengele hichi. Hii doa nyeusi Mungu ameitundika kwenye moyo wako na wangu, ambaye imo ndani ya mwili, ndani ya kifua, hakuna anayeona hiyo. Hali ingelikuwaje leo lau wewe na mimi tunafanya madhambi, hii doa nyeusi akaiweka kwenye uso wako, na kila ukifanya dhambi inatundikwa doa nyeusi kwenye uso wako nyingine, doa nyeusi kwenye uso wako nyingine, mpaka uso nzima ikawa ni nyeusi. Lakini Mungu hakuweza kufanya hivyo. Inna Allaha yaraka wa anta ta'si ya ibnu Adam, wewe Mwenyezi Mungu anakuona na wewe unaendelea kumaasi na anakusubiria tu. Lakini ukafanya mambo haya na madhambi haya tofauti tofauti kwa miaka nyingi, na kila mmoja wetu ana udhaifu wake. Alkamalu lillahi wahda, alokamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ukayafanya kwa miaka nyingi, Mungu hajawahi kukufedhehesha, hajawahi kukuaibisha, amekusitiri, amekuhifadhi. Kisha mwisho wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayusibu qalbuka binnadam, baada ya miaka yote haya ya kumaasi Mungu, kwa rehema yake Mungu akaisukuma moyo wako ukaanza kujuta. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ni sahihi anasema an-nadamu tauba, mtu kujuta peke yake hiyo ni tauba, pamoja na kwamba lazima atekeleze masharti ya tauba, naye ni kuacha ile madhambi kisha akayajutia na akatia azma kwamba hatorudia tena. Sio kujuta peke yake tu, Lakini mtu kujuta peke yake, ndugu yangu, hiyo ni ishara nzuri na ni rehma miongoni mwa rehma za Mwenyezi Mungu. Wangapi miongoni mwetu ambaye leo wanafanya madhambi tofauti tofauti, wala hawajuti wala hawaoni kwamba ni kitu. Mtu anaendelea tu miaka miaka, wala hajafika akaona jamani, imefika wakati sasa mimi kutubia na kurudi nyuma, haoni, anaendelea tu. Lakini baada ya wewe kuanza kujuta na kujiuliza baadhi ya maswali katika maisha yako, kwa kweli mimi nimefanya madhambi haya kwa miaka nyingi, kuna haja ya mimi kurudi kwa Mola wangu sasa, kuna haja ya mimi kutubia, kuna haja ya mimi kuomba msamaha. Mimi siwezi kuendelea kuishi hivi, mimi ni Muislamu wa kweli. Kwa nini naendelea kuishi na tabia za Uislamu feki? Nitaendelea hivi mpaka lini? Lakini baada ya wewe kujuta sasa, Mungu akaja na rehema yake ya tatu kwako wewe, fayulhimuka alistighfar, akakuwezesha wewe kutubia madhambi yako na ukaomba msamaha. Toba ya Mungu na msamaha wa Mungu yataka taufiki ya Mwenyezi Mungu. Wangapi leo ambao wameasi wala hawajafikiria hata kutubia mpaka wanafika uzeeni? Mtu anakwenda kusukutua mdomo kwenye sinki ya maji, meno inang'oka bila notice, ilikuwa itingishiki wala haina kasoro yote. Mungu anamuonesha huyu bwana, hizi ni katika alama jamani, uko karibu sasa kuondoka, bado unaendelea tu. Lakini unapoona amekuhimiza na akakuwezesha kuomba msamaha na ukatubia, hii ni miongoni mwa rehma, miongoni mwa rehma za Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya wewe kutubia na kuomba msamaha, Mwenyezi Mungu anakuja na rehma yake ya nne, fayaghfiru Allahu lak wa yardha ank. Mwenyezi Mungu atakusamehe na atakuridhia. Maana yake sasa atakufurahia. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Mwenyezi Mungu anawapenda waja wake ambao wanaotubia. Hata katika aya ambaye ni arjal aya fil Qur'an, aya ambayo ina matarajio makubwa kwa waumini ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, waqul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Waambie waja wangu hawa. Angalia lugha ya heshima ambayo Mwenyezi Mungu anazungumza na watu waliomaasi Mungu. Hakusema waambie hawa madhalim, waambie hawa mausat, waambie hawa wazinifu, waambie hawa wanaokula riba, waambie hawa wanaocheza kamari, waambie hawa wanaosikiza muziki. Hakusema hivyo. Amesema waambie waja wangu walioifanyia fujo nafsi zao. Mtu kumaasi Mungu ni kuifanyia fujo nafsi yake. Anajitia hofu mwenyewe, anajiletea maradhi mwenyewe, anampa adui yake nafasi juu yake mwenyewe kwa maasi ambayo anayafanya. Lakini ndugu yangu, baada ya Mwenyezi Mungu akishakusamehe wewe, kisha akakuridhia, sasa hapa ndo Mwenyezi Mungu atakuja na rehema yake ya tano, na hapa ndo mahalu shahid. Ndugu zangu, nataka mnisikize kwa makini sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya wewe kuomba msamaha na akakusamehe na akakuridhia, fayubaddilu Allahu sayyi'atik hasanatik, atazigeuza zile maovu yako yote uliyoyafanya miaka yote hiyo, atazigeuza itakuwa ni mema yako wewe. Subhanaka rabbana ma arhamak wa ma akramak wa ma a'zamak, rahmaka wa rahmaka ya Allah wal minna. Nani alikuwa na huruma na utukufu na ukarimu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Ndio mmoja katika salafu na salih anasema, ya muslim, min rahmatillahi anna dhunubuna la rubbama hiya allati yudkhiluna aljanna. Ewe Muislamu wewe, katika rehma ya Mwenyezi Mungu juu yetu, huenda haya madhambi ambayo tunayafanya ndo yakawa ni sababu ya sisi kuingia peponi. Kivipi? Mwenyezi Mungu atazibadilisha zote hizo madhambi uliyofanya miaka yote, atayafanya itakuwa ni mema yako. Ndio Imam Ibn Qayyim al-Jauzi kwenye kitabu chake anasema kwamba katika kitabu chake Ad-Da'u wad-Dawa liman sa'ala an dawa'i shafi, anasema Imam Ibn Qayyim al-Jauzi, Allahu yasturuna thumma yunadina thumma yaghfir lana thumma yuhibbuna thumma yubaddil dhunubuna ila hasanat. Mwenyezi Mungu ametusitiri baada ya kuyafanya yote tuliyofanya, kisha akakuwezesha we kujuta, akakuita ukaomba msamaha, kisha akakusamehe wewe na mimi, kisha akayabadilisha yale maovu yote akawa ni mema yako. Hii kama sio rehema ya Mungu ni kitu gani ndugu zangu? Huenda ikawa wengi wetu hapa sisi labda tumefanya maasi mengi kuliko mema tuliyofanya, huenda. Lakini maasi haya, kwa maana hii hadithi isikurudishe nyuma wala isikucheleweshe katika rehema ya Mungu ambaye anakungojea miaka yote hii. Utarudi lini wewe niweze kuyabadilisha maovu yako yawe ni mema yako? Yasikucheleweshe. Haijalishi madhambi uliyofanya ni tani ngapi ya madhambi, inaweza kujaza shimo aina gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi anasema, ya ibnu Adam law balagat dhunubuka anana as-samaa thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ewe binadamu wewe, Mwenyezi Mungu anakuita anasema, ewe binadamu, lau madhambi yako yatafika kwenye mawingu ya mbingu, maana yake umefanya madhambi mengi yakajaa mpaka juu, kisha ukaniomba msamaha, mimi Mwenyezi Mungu nitakusamehe wala sitojali. Sitojali umekula haramu miaka mingapi, sitojali umezini miaka mingapi, sitojali umefanya biashara ya riba miaka mingapi, sitojali umefanya khiana miaka mingapi, mimi nitakusamehe yote haya. Na wallahi ndugu yangu, madhambi haya yasikuweke mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu ambaye iko mbele yako. Anakungojea ni lini utarudi tu wewe, anakungojea siku zote hizi. Na kuna watu hapa duniani ndugu zangu wamewahi kufanya madhambi zaidi yako wewe na mimi, lakini tarehe inaonyesha hata katika asili yetu ya sasa hii waliwahi kutubia na wakawa ni watu tofauti mbele ya Mungu. Yuko wapi Malik bin Dinar katika tabi tabi'in? Alikuwa ni mtu jambazi, muuaji, mtu dhalim, anaingia kwenye manyumba ya watu, katika biashara za watu, anawaibia watu mabarabarani. Lakini baadaye alikuja katubia huyu bwana na akarudisha haki za watu kwa wale ambao aliweza kuwarudishia, na akaamua kuhama mji wa Basra ndani ya Iraq, akaenda kusoma Madina katika nchi ya Saudi Arabia. Na baada ya kusoma, ndugu zangu, Malik bin Dinar akawa ni miongoni mwa wanachuoni wakubwa. Sasa hivi anatajwa juu ya mimbari ya Ijumaa katika mimbari tofauti tofauti duniani, kwenye vikao kama hivi, kwenye vitabu. Malik bin Dinar amejaa sifa yake ilikuwa nzuri na elimu yake ilikuwa nzuri, maovu yake yote yamesahaulika. Yuko wapi Malcolm X? Malcolm X katika nchi ya Amerika aliwahi kufungwa jela mara 27 Kwa sababu ya ujambazi na uadui, na anatembea na bunduki, ameua watu wangapi, amedhulumu watu wangapi. Lakini Malcolm X akaja akasilimu, akaenda katika nchi ya Saudi Arabia akasoma dini, akarudi katika nchi ya Amerika. Unajua Malcolm X amewasilimisha watu wangapi ndugu yangu? Kwa wale ambaye majina yao yamerekodiwa, amewasilimisha watu milioni 1. Milioni 1. Sasa hivi Malcolm X anatajwa kwa uzuri, maovu yake yote hakuna mtu anayataja. Mtume wa sallam anasema li an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuongoza mtu mmoja kwa ajili yako ni bora kuliko ngamia mwekundu, bali katika riwaya ni bora kuliko ngamia mia wekundu. Ngamia mwekundu ni yule ambaye bei yake ni ghali, anauzwa kwenye mnada. Mtu mmoja huyu amesilimisha watu milioni, kwa wale ambaye majina yao yameandikwa. Wale ambaye hawajaandikwa ni wengi, na miongoni mwa hawa watu ni mwanandondi Muhammad Ali, amesilimu katika mikono ya Malcolm X. Sasa wewe unangoja nini ndugu yangu? Kuna zaidi ya ule mtu ambaye katika Sahih Muslim aliwahi kuua watu 99. Mtume sallam anaelezea huyu bwana baada ya kuua watu 99, si kwamba amewaua wote kwa wakati mmoja, la, katika umri wake. Katika hii wiki ameua mmoja, baada ya wiki tena anaua mwingine, baada ya mwezi ameua mwingine, baada ikapita miaka nyingi ameua watu 99. Akaamua sasa, bana, imefika wakati wa mimi kutubia na kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha na nikarudi kwa Mola wangu. Basi akamtafuta mtu ambaye ni shekhe aweze kumuuliza kama toba yake itakubaliwa. Akamuona mtu amevaa joho na kanzu ndefu na ndevu nyingi na kanzu nyeupe pepepe. Akamuona huyu na kilemba kikubwa kwa kweli. Akamuona huyu ni shekhe ambaye anaweza kunisaidia mimi. Akamfuata akamuuliza, bwana, mimi nimeua watu 99, je, toba yangu itakubaliwa? Yule bwana akamwambia huyu muuaji, watu 99 ni wengi kwa kweli, toba yako haitakubaliwa. Akamwambia, na ikiwa toba yangu haitokubaliwa, basi mimi nitakuua na wewe utakuwa wa 100. Akatoa na panga yake na akamuua na huyu shekhe huyu. Ndio unaona ndugu zangu, unapotafuta fatwa ya dini, unakuwa na maswali yako ya dini ambayo unataka kuuliza, watafute wanachuoni ambaye ni alimu rabbani, si mtu yoyote tu hivi. Mwenyezi Mungu anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Hawa ambao unawafuatafuata unaona kwamba ni mashehe, watakupotosha ndugu yangu, watakupeleka motoni usipochunga. Hakuna watu waliokuwa hatari. Mtume anasema inna akhwafu ma akhafu alaikum al-a'immatu al-mudhillin, jambo kubwa ambayo mimi ninahofia kwenu nyinyi ni wanachuoni waliopotea. Ndio Sheikh Bafadhil, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Leo watu ambaye wanatoa fatwa katika mabenki hizi ambaye zina utata mwingi ndani yake si wengine bali ni mashekhe. Sasa mtu akishaona shekhe fulani yuko pale ameshatoa fatwa, yeye ni katika sheria board, ni board member. Shekhe fulani yupo bwana. Watu tena hawaulizi jamani, aya gani, hadithi gani, tupeni dalili. Madamu shekhe fulani yupo basi. Na hatari kwa hapo. Ndio sasa huyu bwana akaulizia, bwana mwanachuoni ambaye ni mcha Mungu, ambaye ni mtu msomi, ambaye anaelewa, jamani nitafutieni niweze kutubia madhambi yangu kama itawezekana. Ndo akampata mwanachuoni ambaye ni Ar-Rabbani, akamfuata akamwambia, kwa kweli mimi nimeua watu 100, toba yangu itakubaliwa? Yule shekha akamjibu moja kwa moja tu, akamwambia falima la wa inna Allaha ghafurur rahim, kwa nini isiwezekane hilo? Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma.
Lakini ushekhe akampa nasaha huyu bwana ambaye alikuwa muuaji kwamba baada ya kutubia kwako nakupa nasaha uhame hii mji. Hii mji haikufai, sababu hapa ndo mahali maovu yote umeyafanyia hapa, umekula katika udongo wake, ukanywa maji yake, ukapumua hewa yake, marafiki zako wote wabaya wako hapa, na mambo yote machafu uliyafanya hapa. La utabakia hapa, kuna uwezekano wewe kurudi katika ile hali mbaya ambayo ulikuwa ndani yake. Ndio unaona ndugu yangu, wakati mwingine unapoona mji au umekaa muda mrefu unafanya maovu tu, na kila mara unatubia, unafitinika, unarudi pale pale tu. Hii ardhi ya Mwenyezi Mungu ni wasia. Unaona janna yako iko hatarini katika mji huu, uhusiano wako na Mungu wako uko hatarini. Vipi unaendelea kukaa pale? Ardhi ya Mungu kwani sio pana, ndugu zangu? Ndio shekha akamwambia ule bwana, hama katika mji fulani, kuna Waislamu ambao ni watu wema, utafanya nao na utafanya nao ibada mbalimbali, mtasaidiana katika kujenga akhera yenu mpaka mwisho wa uhai wako. Yule bwana ndugu yangu hakuchelewesha hata sekunde, alichukua virago vyake akapanda farasi huyo. Ndio unaona ndugu zangu, wakati leo mashekhe wanazungumza juu ya mada mbalimbali hapa kuhusiana na tabia mbalimbali ambazo kila mmoja wetu yuko nazo ambaye haimridhishi Mungu. Maudhui mengi yamezungumzwa kwa kweli hapa, hata sisi wenyewe tumepata faida nyingi. Unakanywa tabia ulionaye, acha, usichelewe chelewe ndugu yangu. Kuna mwingine anakuambia, mimi bana nikishakwenda haji nikirudi mimi nitakuwa ni Muislamu wa kweli, na hii hija yenyewe bado hata mipango hana. Mwingine anakuambia bana, mimi nikishaoa tu basi mimi nitatubia na nitawacha. Wangapi miongoni mwetu ambao wanaosema Ramadhani ikiingia bana mimi nitakuwa ni mtu tofauti, na Ramadhani ikisha anarudia yale yale tu. Wewe unachelewa chelewa ndugu yangu, hujui umepangiwa nini na Mwenyezi Mungu baada ya masiku chache kutoka sasa hivi, baada ya masaa chache kutoka sasa hivi. Usichelewe. Ndio unaona takwimu inaonyesha vijana wengi na wazee wao na wanawake wao wengi wanakufa katika hali ya kusikitisha. Muislamu leo anakufa na miraa imejaa ndani ya mdomo wake. Mtu anakufa huko ananuka pombe. Mtu anakufa ananuka bangi, bangi imeilipua moyo wake. Yote ni kwa sababu ya kuchelewa chelewa. Anaona mimi bado nipo tu, afya yangu ni nzuri, mimi sijafika uzeeni. Wangapi leo ambao wanafariki katika dhulma? Wangapi wanafariki katika khiana? Mtu anakufa na dhulma kwenye mikono yake. Lakini huyu bwana hakuchelewesha hata sekunde, ndugu yangu. Alichukua farasi yake huyu akaondoka. Katikati ya barabara anaelekea, Mtume wa sallam anasema malakal maut akaipasua mawingu, anakuja rasmi kwa sababu ya huyu bwana. Akampata akiwa juu ya farasi anasafiri, akaichukua roho yake akaanguka. Wakaja malaika wa peponi na malaika wa motoni, malaikatur rahma wa malaikatul adhab, wanaigombania mwili ya huyu bwana. Malaika wa motoni wanasema huyu bwana ameua watu 100, huyu ni mtu wa motoni. Malaika wa peponi wanasema hapana, huyu bwana alitubia taubatan nasuha na toba yake imekubaliwa, huyu ni mtu wa peponi. Ndugu zangu, leo malaika wanagombania mwili wake huyu bwana, inaonesha wazi tayari huyu bwana yuko matatani. Mimi na wewe hatujui wakati wa kufa kwetu, malaika watakuja kuigombania mwili wangu na wako, ama ni malaikatu rahma watakuja kuichukua kuipeleka peponi. Ndio unaona wanatofautiana wanazuoni kuhusiana na hukumu ya tariku swala. Wanazuoni wametofautiana kuhusiana na hukumu ya mtu aliyoacha kuswali, ni kafiri ama sio kafiri. Kuna baadhi ya wanazuoni wanasema mtu aliyoacha kuswali bwana huyu ni asi, na wanazuoni wengi wanasema alioacha kuswali huyu ni kafiri. Mtume anasema waman tarakaha faqad kafar, na atakayeacha kuswali ameshakufuru. Lakini ndugu zangu, kutofautiana kwa wanazuoni kwamba mtu asiyeswali ni kafiri ama sio kafiri, tayari imemweka huyu tayari kuswala mashakani. Suluhisho yako ni urudi uswali ndugu yangu, urudi uswali ndugu yangu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona malaika wanazozana juu ya jambo hili, akamtuma malaika Jibril alayhi salam, nenda ukaingilie ile kesi. Malaika Jibril ndo malaika alokuwa bora kuliko malaika wote, na ndo malaika alokuwa mkubwa kuliko malaika wote. Mtume wa sallam anasema lahu 600 janah, malaika Jibril ana mabawa 600. Na Mtume wa sallam aliwahi kumuona katika hali yake halisi katika sehemu mbili. Katika Sidratul Muntaha alipokuwa Mtume anakwenda kupewa swala tano, na wakati mmoja Mtume aliwahi kumuona katika ufuq, walaqad ra'aynahu bil ufuqil mubin, walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Hakika tulimuonesha Mtume, maanake al-ufuq ni baina ya mbingu na ardhi. Jibril alayhi salam akiwa katika hali yake halisi anapaa katika anga, lakini mara nyingi Jibril alayhi salam alikuwa anakuja kwa mfano wa binadamu, na kwa sahaba mmoja akiitwa Duhya al-Kalbi. Huyu sahaba ndo Jibril alikuwa anakuja na sura yake, na watu wakimuona Duhaiha wakifikiri kwamba ni Jibril, na mara nyingine wakimuona Jibril wanasema kwamba huyu ni Duhya al-Kalbi. Ndo Jibril akaja akaingilia kesi, kuna nini? Ni si kwamba ajui. Akasikiza upande wote mbili, na ndo kawaida ya kesi inapotaka kuhukumiwa, mtu lazima asikize upande wote mbili, usisikize upande mmoja ukatoa hukumu. Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allah bainahuma. Ikiwa kweli mnataka sulhu, Mwenyezi Mungu atatoa njia. Si mtu anasikiza upande mmoja alafu anatoa hukumu na anachukua upande tayari. Akauliza kuna nini hapa? Malaika wa motoni wakasema huyu ni mtu wa motoni ameua watu 100. Na malaika wa peponi akasema huyu ni mtu wa peponi ametubia na toba yake imekubaliwa. Ndio Jibril alayhi salam akatoa hukumu, akasema tutapima sehemu alokufia huyu bwana na anakotoka na sehemu alokufia na anakokwenda, wapi karibu? Ikiwa sehemu alokufia na anakotoka ni karibu, huyu ni mtu wa motoni. Na ikiwa sehemu alokufia na anakokwenda ni karibu, huyu ni mtu wa peponi. Ndio walipopima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subhanallah, akaivuta ile ardhi ikawa sehemu ambaye huyu bwana anakokwenda ni karibu kuliko sehemu anakotoka. Malaika wa peponi wakamchukua huyu bwana wakampeleka peponi. Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameingilia kati, ameona ukweli katika moyo wake. Ndugu zangu, kuna zaidi, naona wakati umeshanikata tayari. Kuna zaidi ya kama hadithi ilivyokuja ndani ya Bukhari wa Muslim, Mtume wa sallam anasema katika umma zilizopita kulikuwepo na bwana mmoja. Huyu bwana alifanya madhambi mengi sana, lakini jumla ya madhambi aliyofanya moja ni mbaya zaidi, tutakuja kuelezea hapa. Lakini karibia na kifo chake, alipoona sasa anaelekea kuondoka duniani, akawaita watoto wake. Watoto wake washakuwa wakubwa, wana umri mkubwa, watoto wa 9, 10, akawaita, ndooni wanangu. Akawauliza swali moja tu, akawauliza, mimi nilikuwa ni baba aina gani kwenu nyinyi? Wale watoto wakaanza kumsifu baba yao maskini, wakasema kwa kweli ulikuwa ni baba mzuri, ulitulea, ulitulisha, ulituvisha, ulitupa mahitaji yetu, ukatukuza mpaka leo tumekuwa ni watu katika dunia hii. Kwa kweli ulikuwa ni baba mzuri. Basi yule baba akawaambia watoto wake, nyinyi mlikuwa hamjui kitu, nyinyi mlikuwa hamjui kitu. Sasa nataka niwapeni wasia wangu, nisikizeni kwa makini sana. Huyu baba anawaambia watoto wake, Mimi naonelea karibu sasa hivi nitaondoka duniani wakati wowote. Wasia wangu ni kwamba mimi nitakapofariki nataka muitie moto mwili wangu huu. Ikishaungua kabisa ikabakia jivu, yale mafupa yaliyobakia yatwangeni yawe poda. Ile poda muichanganye na majivu, kisha mugawe sehemu mbili. Sehemu moja muitupe baharini, hiyo majivu na sehemu moja mungojee upepo mkali muipeperushe, mimi nipotee kabisa. Huyu bwana anawaambia watoto wake kama hadithi ilivyokuja na Sahih Muslim, in qudira Allahu alayya, katika riwaya in qaddara Allahu alayya law adhibani adhaban ma adhabahu ahada, lau Mwenyezi Mungu atanishika mimi ataniadhibu adhabu ambayo hajawahi kumwadhibu mtu katika viumbe vyake, hajawahi. Kuna baadhi ya wanazuoni katika salafu na salih wanasema, unajua huyu bwana alifanya nini hata akachukua uamuzi huu? Ni dhambi gani mbaya aliyofanya huyu bwana? Wanasema alikuwa akiuza sanda ya kumkafini maiti, lakini hii sanda anaipata wapi? Wakati mtu anapofariki, anapokwenda kuzikwa, yeye naye anaandamana na wao kwenda kumzika, lakini yeye haendi kuzika, yeye anakwenda kuangalia huyu amezikwa sehemu gani, ili usiku wa manane kwenye giza anarudi tena pale makaburini, anaifukua ile kaburi, anamtoa ule maiti, anamvua sanda, anamzika akiwa uchi. Ile sanda anakwenda anaifua, anaipiga pasi, anaipeleka sokoni, anakwenda kuiuza, riziki anaipeleka nyumbani. Sasa anawaambia watu wake, Mungu akinishika mimi, wallahi ataniadhibu adhabu ambaye hajawahi kumwadhibu yoyote katika ulimwengu. Tuchukue mfano ndugu zangu, sisi sote tuliokaa hapa, wewe ni mmoja katika watoto wa mzee wako. Wakati wa kufa kwake baba akaja akawaambieni, jamani, mimi nimefanya madhambi mengi, nimemkosea Mungu sana. Mimi nitakapofariki, ichukueni mwili wangu huu muitie moto, kisha yale majivu muyatupe baharini na mengine muyapeperushe katika upepo uliokuwa mkali. Na wewe ni mmoja katika watoto wa mzee, na mzee ametoa wasia. Hii wasia ni vipi ndugu zangu? Utaifuata wasia kama huu? Na waulizeni ndugu zangu, kuna mtu anajawabu ainue mkono tu. Baba yako ametoa wasia huu, mimi nikifa nitiwe moto. Kuna mtu anajua jawabu ndugu yangu? Ainue mkono tu. Upande huu. Ha? Sasa wanazuoni wanasema, kwa sababu ya kuchunga wakati, wasia kama huu, hata kama nyinyi watoto mtamuitikia baba yenu, mtamkubalia, maanake hamwezi kuitekeleza, kwa sababu adhabu ya moto aliyekuwa na haki juu yake ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mtume wa sallam anaitaja hii katika hadithi ndani ya Sahih Muslim, la yu'adhab bin-nar illa rabbun nar, hana haki ya kuadhibu kwa moto ila Mola wa moto. Hata kama mtamuitikia baba yenu, ya wallah baba, tutatekeleza, tutafanya, tutakusanya kuni nyingi. Labda mnaogopa mkimwambia hatuwezi, sheria iruhusu, mnaona ataumia zaidi huyu, basi mnamkubalia tu. Hata ikiwa mmemkubalia hamwezi kuitekeleza hii, kwa sababu adhabu ya moto aliyokuwa na haki juu yake ni Mungu peke yake. Ndio unaona ndugu yangu, unapomuona mwizi ameshikwa hapa nje, ameiba simu ya mtu au ameiba kipochi au ameiba chochote kile, anakamatwa na watu, anapigwa kipigo cha mbwa mwanzo mpaka analemazwa, alafu inaletwa tairi ya gari na petroli, anatiwa moto. Sijui kwenu huko ndugu zangu, wewe kama Muislamu hufai kujihusisha katika hali kama hii. Huyu bwana simu aloiba, pesa alizoziiba, kipochi alichoiba hailingani kabisa na maisha yake. Maisha yake ni ghali. Katika mji wetu wiki iliyopita kuna jamaa wanaendesha bodaboda hii pikipiki, mmoja amembeba mwenzie, wakamuibia mtu simu. Baada ya kumuibia, hapo hapo bahati mbaya au nzuri, pikipiki ikaanguka, ikayumba yumba ikaanguka. Basi wakashikwa wale mabwana. Kwanza walipigwa wakavunjwa magoti, mikono, akawa hawezi hata kutambaa tena. Alafu ile pikipiki Ndio ikawashwa moto mwanzo, wakalazwa juu ya pikipiki, wakawa makaa. Watu wakiulizwa wanaambiwa hii ni mob justice. Itakuwaje mob justice na mtu anadhulumiwa hapa? Ndugu zangu, kwani hakuna mahakama, hakuna sheria ya nchi hasa? Acha sheria ya dini. Wewe leo utakubali baba yako afanyiwe hivyo? Utakubali mtoto wako wa kiume au ndugu yako ambao umemuona leo anafanyiwa haya mambo? Hauwezi kubali. Vipi leo unamfanyia mtu? Leo unakuta hata baadhi ya Waislamu anaposikia mwizi ameshikwa, yeye naye anakwenda kuongeza tu, anaongeza sukari na chumvi, huwa kabisa. Na saa nyingine sio huyu aliyomwibia, na hata akiwa ni huyu, ndugu yangu, wewe una haki kufanya hayo mambo ambayo umeyafanya. Sheria ya Kiislamu inasema mtu kama huyu ilikuwa akatwe mkono, lakini hakuna sheria, tutamwasilisha kwa idara ya polisi. Bwana, tulikuwa tunataka tuchukue sheria lakini hamna, tunawaachia nyinyi ndio mchukue hatua. Lakini wale watoto Mtume anaelezea ni watoto tu. Baba yao alipofariki baada ya siku mbili, wakakusanya kuni wakamtia baba yao moto. Yale majivu wakaichanganya na poda ya mfupa ambao walishaitwanga kabisa ikawa poda, wakaigawa sehemu mbili. Sehemu moja wakaitupa baharini na sehemu nyingine wakaipeperusha, malengo ya huyu bwana alofariki, ili Mungu asimpate kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilibidi aingilie kati. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ana watu wake ndugu zangu, pamoja na maovu yote ambayo waliyafanya katika rehema yake, katika vifo vyao Mungu anaingilia kati kuwatetea watu kama hawa, kwa sababu ndani ya moyo wake huyu mtu Mungu ameona ukweli. Kweli huyu bwana ni mtu mkweli huyu. Ndugu zangu, tujiulize sisi ambayo tumekaa hapa wakati wa kifo chetu, Mungu ataingilia kati ndugu yangu, au Mungu ametukasirikia ataingilia kati? Lakini Mungu aliingilia kati. Mtume wa sallam anasema maana ya maneno, akaamrisha bahari itoe majivu yote ambayo ilimeza, na akaamrisha upepo irudishe majivu yote ambayo ilipeperusha. Akitahamaki yule bwana amerudi akiwa hai kama alivyokuwa yuko mwanzo. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza huyu bwana, Mtume sallam anasema Mwenyezi Mungu anamuuliza, ma hamalaka ala ma sanat, ni nini ambacho kilikupelekea wewe kuchukua hatua ambayo ulichukua? Yule bwana akamjibu Mwenyezi Mungu akamwambia, makhafatuka ya Rabb, si nyingine ni kwa sababu kukuogopa wewe tu Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia pale pale, fa inni qad ghafartu lak udkhul aljanna, mimi nimekusamehe, ingia peponi ndugu yangu. Hii kama sio rehema ya Mungu ni kitu gani kwetu sisi ndugu zangu? Tunangojea nini sisi? Labda nimalizie, naona wakati ushanikata. Kuna zaidi ya kisa ambaye Mtume sallam vile vile ameitaja hii kisa katika Sahihi Muslim, ambayo iliwahi kutokea kwa nyumati zilizopita, kwamba kulikuwepo na mandugu wawili. Ndugu mmoja ni mtu mcha Mungu na mmoja ni mtu mwovu. Yule mcha Mungu kila mara anapokutana na ndugu yake huyu ambaye ni mtu muovu, anampa nasaha. Na miongoni mwa maovu alikuwa akiyafanya, alikuwa ni mtu mlevi sana. Anamwambia, ndugu yangu, wacha hii tabia, wacha hii, itakuangamiza ndugu yangu. Walipita watu wengi katika njia hii, mwisho wao ilikuwa mbaya. Mungu hayuko radhi, Mungu amelani hichi kitendo. Yeyote anayekunywa pombe yumo ndani ya laana, na yeyote anayefanya matendo kadha na kadha, akawa anamkanya maskini huyu bwana muovu huyu. Wakati mwingine akawa anawacha, mara anarudia, mara anafanya kwa siri. Siku moja huyu ndugu yake aliposhuka, wanasema kwamba alikuwa akiishi juu, wengine wanasema ni juu ya jabali, wengine wanasema ni juu ya gorofa. Aliposhuka akampata yule ndugu yake amelewa chakari. Yule mcha Mungu amempata ndugu yake amelewa chakari.
Basi huyu ndugu mwema, huyu mcha Mungu akazungumza maneno ya hatari sana. Akamwambia huyu ndugu yake, wallahi la yaghfiruka Allah, la yaghfiruka Allahu abada, wallahi Mwenyezi Mungu hatokusamehe milele wewe. Bali katika riwaya akamwambia vile vile, wallahi la yudkhiluka Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu hatakuingiza peponi wewe. Unajua kuna baadhi yetu sisi hapa ndugu zangu, mara nyingi tunachukua uamuzi ya kuwahukumu watu na kushirikiana na sheitan kuwapiga baadhi ya mandugu zetu vita kwa mitihani ambao wanapitia ndani yake. Maasi ni mtihani, mtu kuwa ndani ya taa ni mtihani, mtu kuwa mtu mwema ni mtihani, mtu kuwa mtu mwovu ni mtihani, ukiwa na mali ni mtihani, ukiwa ni maskini ni mtihani, ukiwa wewe leo ni mtu ambaye unafuata amri ya Mungu wako, hii ni mtihani vile vile, na maasi vile vile ni katika mitihani. Sasa baadhi yetu sisi hapa ni hodari sana, anapomwona mwenzie amefanya madhambi fulani, basi anashirikiana na sheitani kumpiga ndugu yake vita. Yako wewe ndugu yangu, ilikuwa inatakana umfanyie dawa huyu ndugu yako na umuombee dua. Wewe hujui dawa yako hii na dua yako itamtoa nani katika shimo gani? Si kushirikiana na sheitani. Leo wengi wetu hapa anapopata habari tu fulani bwana ana tabia fulani, fulani amefanya kitu fulani, lazima atachangia madamu imetajwa mabaya yake yule bwana. Na wengine wanafika mpaka kuzungumza, anasema yule bwana yule Mungu hawezi kumsamehe yule. Yule aingie peponi bwana. Yule hataona rehema ya Mungu yule. Wewe ni nani wewe ndugu yangu? Wewe ni nani hata uweze kumhukumu mtu? Wewe yako mwanzo imeshakubaliwa, hata uanze kuwahukumu wengine. Alokosewa hapa ni Mungu. Wewe unaingilia kama nani? Yako wewe umeambiwa mfanyie dawa na umuombee Mungu amtoe hapo. Wewe hujui dawa yako na dua yako itamtoa nani katika shimo gani. Lakini sisi wengi wetu hapa ni hodari sana, anaposikia maneno ya mtu tu yeye pia anachangia, basi aweze kueneza habari za urongo juu yake. Na hata kama ni kweli, wewe una haki kufanya hivyo ndugu yangu. Wewe huna madhambi ambayo unayafanya, wewe unaona ya wenzako tu, lakini huenda ikawa hiyo ambaye mwenzako amefanya ni tofauti na yako, lakini wewe huoni yako, wewe unaona ya mwenzie. Basi huyu bwana alipotamka haya maneno, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliingilia kati, akauliza Mwenyezi Mungu swali, man dha alladhi yataalla alayya alla aghfir li fulan, alla aghfir li fulan, nani ambaye amekula kiapo, ameingilia kazi yangu mimi huyu, kwamba eti mimi Mwenyezi Mungu siwezi kumsamehe fulani, eti mimi Mwenyezi Mungu siwezi kumwingiza fulani peponi. Mwenyezi Mungu pale pale akatoa hukumu, akamwambia ule bwana, akaambiwa manake, fa inni qad ghafartu li fulan wa ahbattu amaluk, mimi nimemsamehe fulani na nimeibatilisha matendo yako yote, wewe ambao ulikuwa unajiona wewe ni mcha Mungu sana, itabidi uanze mwanzo tena. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Ndugu zangu, rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pana kuliko kila kitu. Mwenyezi Mungu anatungojea tu sisi ni lini ambaye tutarudi kwake yeye ili tuweze Mwenyezi Mungu ayabadilishe maisha yetu na akhera yetu. Anatungojea. Ndio Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu alipokuwa anawaona watu wanafanya mashughuli zao, manake mtu anapanda anashuka, huyu anakwenda huku anakwenda huku. Abdullah bin Mas'ud akasema, subhanallah, akasema law kana dhunub arrawaih ma jalasa ba'dhuna ba'd, lau madhambi yangelikuwa ni harufu mbaya, hakuna mmoja wetu angekaa na mwenzie hapa. Tunatoa shukurani kwa kongamano hili na kutupatia fursa kama hii, na hasatan wanazuoni waliohudhuria na wote ambao wamehudhuria katika watu ambao wamekuja kusikiza.
Kwa kweli hii ni neema miongoni mwa neema ya Mwenyezi Mungu na ni rehma miongoni mwa rehma ya Mwenyezi Mungu. Hawa wanachuoni tusikae mbali na wao ndugu zangu, katika miji yoyote ambayo wewe upo. Hawa ndo ambayo watakukumbusha wewe. Hawa ndo ambayo watakushtua, watakuelekeza katika njia ya sawa, watakutahadharisha na mambo ambayo unayafanya ambayo si sawa. Usikae mbali na hawa. Hawa ndo waratha wa mitume. Mitume walipoondoka duniani waliachiwa kazi hawa wanazuoni. Mtume sallam anasema al-anbiya warathatul al-ulama warathatul anbiya. Ulama ni waratha wa manabii. Na manabii hawarithishi mali wala dirham, wanarithisha ilmu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja hawa watu ambao unawaona mbele yako hapa ndugu yangu, ambaye sote tunafurahi kwa kweli. Mimi wengi wa wanazuoni hapa na wengi miongoni mwao nimewaona katika mitandao, hatujawahi kukutana ana kwa ana, lakini jambo la kushangaza nilipokutana wao hapa katika mji wa Mwanza, utafikiri mimi na huyu bwana tunajuana miaka nyingi sana. Ile furaha ambaye imo ndani ya nyoyo zetu, yule ambaye atakayejifanya miongoni mwa wanachuoni kwamba haya hamjui huyu bwana, huyu ana matatizo mwenyewe. Ni furaha ndugu yangu kukutana na mtu mwanachuoni, mtu ambaye anaelekeza watu, anaamrisha, anakataza, anawaeleza watu njia ya haki, anawaeleza watu njia mbaya waweze kuacha, anawasimamisha watu katika sunna, anawaondoa katika bid'a, anawasimamisha watu katika haki, anawatahadharisha na batil. Huyu si mtu kukaa naye mbali ndugu yangu. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisail muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ij'alna min alladhina yusari'una fil khairat. Allahumma ij'alna khayra a'malina khawatimana aw khawatimaha wa khayra ayyamina yawma nalqaka fihi. اللهم اجعلنا لك شاكرين ولك ذاكرين وفي طاعتك راغبين وعن نيرانك مزحزحين وإلى جنتك داخلين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان وخاصة فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم وحد صفوفهم. اللهم اجمع كلمتهم. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان. لا نحصي ثناء عليك أنت يا رب كما أثنيت على نفسك. اللهم عليك باليهود وعوانهم والشيوعيين وأشياعهم، اقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا، وأرنا فيهم عجائب قدرتك إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خير.